Kushona, kuweka gum na kuweka glue. Fundi wa viatu, fundi wa viatu. Sasa kuna kazi ya kushona viatu ama kuweka gum? Sawa. Fundi wa viatu, fundi wa viatu. Fundi wa viatu, fundi wa viatu. Fundi wa viatu, fundi wa viatu. Kuna viatu za kushona? Sawa.
Ndio nataka nikuulize kama unaweza kuja kwangu unishonee ama unafanya aje?
Ina ni mbali ama ni karibu?
Ni karibu.
E, naweza kuja ni
Huwa unafanya aje kazi?
naendanga door to door.
Door to door.
E, kama kazi imepitisha 300 nitakuja hata kama nifaa. Kwa majina naitwa Faith Wanjiku ama Mama Ann, na nashonanga viatu, nashoneanga Uthiru Muthua. Hii kazi yangu naipenda sana. Nilianza 2018. Nilianza kushonea watu wa nyumbani, nikaona naweza shonea mpaka watu wa nje, ndivyo nikakuja Uthiru Muthua, nika rent hao, alafu nikaona hii kazi yangu si, nikaona niende door to door, niende niwatafute nyumba kwa nyumba. Nimefanya kazi tangu 2018. Ilikuwa talent, kuna ndugu ya baba yangu alikuwa anafanya hii kazi. Sasa venye nilikuwa mdogo 5 years, nikampelekea kiatu yangu akanishonea. Macho yangu nikapeleka kwake. Nikaangalia akinishonea. Alafu hiyo kazi nikaipenda sana, nikaona tu ni kitu naweza. Nikiwa huku nje wanaume unajua changamoto lazima upatane nazo. Sometimes umeenda kwa mlango ya mtu, ameniambia ati kuja unishone kiatu. Amkuwa mmejadiliana na yeye, aku amekuuliza utanishonea na pesa ngapi. Kiatu zikiwa pea, zikiwa mbili hivi nashonanga na 100. Sasa yeye kabla tusikilizane na yeye ananirukia, anaanza kuniambia si unilipishe 80, na mimi namwambia iko sawa. Ana youth, kazi ni kazi, bora ukiipenda itakuingia ndani yako. Sasa kama hii kazi yangu naipenda na hakuna kazi ingine nafanyanga ila hii kazi, na hii kazi iko poa sana, na ndio inanilipianga mtoto shule, inalipianga Ann shule na inalipa rent na inatusaidia sana. Naweza ambia wana youth, toeni mikono kwa mfuko tufanye kazi. Wamama na wasichana wanashindangwa, kwani huyu ni mama anashona viatu? Na mimi nawaambia ni mimi Faith nashona viatu. Sasa hata wanashindangwa sana, huwa wanashindwa sana kwa sababu, lakini wamama hatusikizanangi nao sana kama wababa. Mama utaenda akuambie ati niko na 50 unishonee hizi viatu zikiwa mbili, na utaona hiyo ni kazi itakuweka hapo masaa mawili ama lisari moja. Napendelea sana wanaume na wanaume sana sana, juu mwanaume hata bargain atakulipa, hata kama ni so atakulipa. Mpaka kuweka gum na ekanga, anaweza sana sana mwanaume anaweza niambia niekee gum, na mimi namwambia nitakulipisha 80. Mwanaume hata complain, lakini mwanamke ata complain, ataanza kuniambia si uniwekee na 30 ama 50. Natadaka iwe mama ibatekia Ngai nĩwe.
Leo hii utatengeneza pesa ngapi na hizi kazi za leo, ama ni challenge gani uko nayo?
Kaa leo nilikuwa naenda natembea kuenda na huko juu na naweza pata kazi leo na kesho napatanga kazi sana.
Aha.
Lakini weekdays unajua watu hawayuko kwa maboma.
Okay.
Sasa weekdays inakuanga chini.
So mimi nakutakia heri.
Asante.
Na kama utapata changamoto, sijui kama uko na namba yangu, najua ujuangi mimi ni mheshimiwa.
Sina. Mi sijuangi hata enda masomo sana, but Mama yangu aliniambia nilee mtoto. Sasa nikaona juu mimi sikutupwa na mimi nisitupe mtoto. Sasa ni mkubwa. Ana miaka 6 na miezi 6 sasa. Nilikuwa natarajia kusoma hadi university ingewezekana. Venye nilisoma ilikuwa mwezi wa 7. Nilikaa na pregnant, nilikuwa na mimba nikiwa shule. Hiyo nilipata mwezi wa 7. Sasa hadi tufunge November nilikuwa tu nayo. But kuna mwalimu mmoja alikuwa na suspect, anajua venye kunaenda. Lakini sikuwa najua mtu anapatanga pregnant. Sasa mimi nikiwa shule ilikuwa tu sijui niseme aje. Juu ningependa sana kusoma sana. Ilinikatiza tu. Namjua but aliruka na akakataa mimba sio yake. Mambo ya mtoto ni mimi, jukumu la mtoto ni mimi. Nimemlea akafika mpaka hapo penye ako miaka 6. Juu huyo mtu alikataa ikiwa na miezi 6. Na sasa mtoto ako na miaka 6 na miezi 6. Kwa siku kukiwa kuzuri sana naweza pata hata watu 20 ama 30 wenye hawatalalisha pesa yangu. Tuseme venye ya kukuwa na hii janga la corona, nilikuwa napata pesa poa, nilikuwa nalalisha dhao per day. Lakini saa hii juu ya hii janga iko humu nchini nalalisha tuseme kama 500, 300, kazi iko chini kabisa. Saa hii hata mtoto nimempeleka ushago ndivyo at least niweze kumsevia ya shule. Hapa Gitaru, Kampala. Hapo Gitaru. Na wazazi wangu wote wako. Wanafurahia kazi yangu, hata baba yangu ananipeanga kazi bado. Na mimi sitakangi anilipe bata na nini ananiboost. Ni mteja wangu bado. Tuseme nikiweza pata, tuseme kama niweze pata tu pesa kama ya kurent mahali, naweza rent na nikae hapo nifanyie job yangu hapo. Bora ni kutembea, kutembea iko na customer. Juu watu wengi wana taking advantage. Mtu anakuletea viatu hapo zinajaa hapo. Unajiona uko na kazi mingi lakini umeshafanya hujalipwa. Lakini hii ya kutembea nakuja kwako unanipea viatu na kufanyia hapo hapo, mimi unanipea pesa hela yangu na mimi nakupatia viatu zako, mimi naenda. Ukinipromote ile day ulinipromote ukanibaia avocado, sikukujua but nilitoka huko kwa ofisi kama nimefurahia sana. Ndizo vyombo vyangu vya kazi. Asante.
Sawa, mimi nitakusaidia pale mtu anaweza challenge ile uko nayo utaweza kunielezea. So utaweza kuchukua namba yangu, sijui kama uko na simu.
Niko nayo.
Chukua simu. Utaweza kuandika namba yangu ili kesho unajua mtu anapatanga nini, na pengine nitapata kakitu niseme haya madamu aongezwe kakitu ka kupromote job yake.
3, 4.
So unaweza piga dakika yoyote ukiwa na challenge, tutaweza kusaidiana pale utaweza.
Oh. Sawa.
Mtu hapatangi shida akiwa nyumbani na unasema nini.
Asante.
Sawa sawa, Utaniflash, utaweza kuniflash tuone kama tutaweza kunini.
Sawa, asante. Acha nikufurahisha.
Sawa. Ni ahura.
Yangu imeisha na 020 pekee hore.
Lakini unafanya kazi mzuri. It is a challenge to everybody. Na kama mwanamke una challenge mpaka wanaume ile kazi ambao wanafanya huku mtaani.
Asante. Very crazy. Nitakupigia.
Wakiona hivi wanasema hapana, kama Faith anaweza, kwa nini mimi nisiweze? Sawa sawa.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Kama sasa hapa hivi tuko na vijana ambao wamekuwa college, wale wamemaliza college na wengine wako na madigri, Wengine wametoka kufanya kosa ambazo zinalipa pesa juu za juu, lakini wengi wamesema hawatachagua kazi, na wengi wamekuja kufanya kazi ya kuchimba mtaro wa hii hospitali ambayo inajengwa hapa ya level 3 ambayo inajengwa na rais. Na kama vile nilikuwa nasisitiza ni kuwa ati vijana wasichague kazi.